Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote popote pale ulipo duniani. Kwa majina naitwa Pastor Elisha Tetemeko. Pe muda mfupi napenda kuongea na wewe maneno yanayoweza kukufikisha mahali. Kumbuka tunaishi kwenye dunia yenye mambo mengi sana, yenye changamoto nyingi. Yamkini na wewe hapo ulipo hivi sasa hivi kuna mambo mengi yamekuzunguka. Yamkini hapo ulipo na madeni, hapo ulipo na mikosi na barai na kupata, hapo ulipo biashara zimeharibika, hapo ulipo yawezekana kabisa uko kwenye matatizo mengi ya kibiashara, kifamilia. Yawezekana familia yako ni kama haikuelewi. Nataka nikuambie kitu kimoja. Biblia inasema kitabu kile cha Zaburi 34 na ule mstari wa 19 inasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nao yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nao yote. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mtu ambaye anakubalika mbele za Mungu, ana Mungu kwenye maisha yake. Kumbe unaweza ukawa hata ni mwenye haki, lakini ukawa ni mtu wa kupatwa na misukosuko, ukawa ni mtu wa kupatwa na matatizo, tena sio moja, ni mengi. Kama Biblia inavyosema, ni mengi. Mateso yanaweza kawa ni mengi, lakini Bwana anasema hutuponya nao yote, hutufungua yote, hutuondolea yote. Haina haja ya kufika mahali kutaka kujiua, haina haja ya kukimbia hilo tatizo, haina haja ya kufika mahali ujidhuru. Kuna watu wamefika mahali mateso yanapokuwa mengi, wanaamua kujidhuru, wanaamua kujiua, wanaamua kukimbia. Wako watu wamekimbia mahali kwa sababu mateso yamezidi. Sikiliza, wanasema hivi kwamba unaweza ukalikimbia tatizo na bado likakufuata huko unakokimbilia. Kipo kitu cha kufanya. Namba moja, haupaswi kukata tamaa katika mambo yote ambayo unayapitia. Hupaswi kukata tamaa. Hupaswi kukata tamaa. Shida iliyopo kwa watu wengi, tumekuwa wepesi kukata tamaa. Unapokata tamaa ndipo matatizo unayaruhusu yaendelee kukaa. Unapokata tamaa ndio unamfanya Mungu ashindwe cha kukusaidia. Hupaswi kukata tamaa. Biblia inasema pia kwamba kilichotarajiwa kikikawia, watu mioyo huugua. Mioyo huugua. Kuugua kuna kuongelewa ni kukata tamaa. Kukata tamaa ni ugonjwa mbaya sana. Kukata tamaa ni nusu ya kifo. Hayo ambayo Mungu anasema hutuponya nao yote. Unapokata tamaa unayapa nguvu. Unayapa nguvu. Na unapokata tamaa na kuambia Mungu hata aje na nguvu zake zote hawezi kukusaidia. Ndio maana hupaswi kukata tamaa. Namba mbili, nini cha kufanya? Unapaswa uchunguze chanzo cha yote hayo ni nini. Chanzo cha yote hayo ambayo yanazidi kukung'ang'ania, yanazidi kukushikilia, hayaondoki kwenye maisha yako. Chanzo chake ni nini? Kila matatizo yanayozidi kuongezeka huwa yana vyanzo vyake. Usipojua chanzo cha hayo yote hayo, yataendelea kuwepo siku hadi siku. Unapaswa kujua chanzo cha haya yote ni nini. Yawezekana kabisa kwamba mambo hayo yanakupata, chanzo ni wewe mwenyewe. Unaweza ukasema chanzo wewe kwa namna gani? Angalia maisha unaoishi. Kuna mambo mengine hayawezi kuondoka, hata Mungu hawezi kuyaondoa, kwa sababu hayo mambo hayo yanasababishwa na wewe mwenyewe. Kila tatizo ambalo nao mwanadamu, nakwambia linaweza kaondoa kwenye maisha, lakini kama hilo jambo lina kitu ambacho limekishikilia, haliwezi ondoka hilo tatizo hilo. Hayo matatizo hayawezi kutoka. Unapaswa uchunguze, kuwa mtu wa kufanya utafiti, kuwa mtu wa kuchunguza chanzo cha hayo yote haya ni nini? Chanzo cha yote haya ni nini? Ukishagundua chanzo cha yote hayo, ukamweleza Mungu mwenyewe, ni rahisi ya mambo kuyaondoa. Atashughulika na hicho chanzo, lakini atashughulika na tatizo lenyewe. Lazima ujue chanzo. Gundua chanzo. Gundua chanzo. Bila chanzo kukigundua, Maana yake yale matatizo yataendelea kuwepo, yataendelea kuongezeka, yataendelea kuwa na nguvu siku hadi siku. Je, mpaka sasa unajua chanzo cha hayo ni nini? Chanzo cha hayo maumivu, matatizo unayopitia, chanzo ni nini? Wengi tunachoangalia ni matatizo yanayotokea, ni mateso tunayoyapitia, lakini wengi hatuangalii nini chanzo cha haya yote haya. Ukigundua chanzo, utadili na chanzo. Chanzo kikishaondoka na matatizo yataondoka kiurahisi. Kingine, hakikisha ya kwamba unamtumainia Mungu siku zote. Mtumainie Mungu kwa kuangalia neno lake, kwamba katika haya yote nayapitia, Mungu anasemaje? Mungu ameniahidi nini? Mungu anazungumza kitu gani? Watu wengi leo hii wanaweka imani, hawana imani juu ya Mungu alichokisema. Mungu ameahidi tangu ulimwengu umeumbwa, Mungu ameweka ahadi juu ya watu wake kuhusu habari ya mambo yote yanayotokea leo, yanayotupata leo. Mungu alishaahidi namna gani anaweza akatusaidia, namna gani anaweza akadili nayo. Mungu siku zote haangalii matatizo tunayoyapitia. Mungu anaangalia ahadi yake juu ya mambo yote ambayo tunayapitia. Mungu anaangalia ahadi yake. Ndio maana akamwambia Yeremia, Yeremia wanaona nini? Yeremia aliposema anachokiona, Mungu anasema hata ndivyo, hata mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Haijalishi miaka inaenda, Mungu yupo kutimiza ahadi yake kwenye maisha yetu. Mungu yuko tayari kutimiza ahadi. Ahadi yake Mungu ndio anayoiangalia. Mungu hata angalia tu machozi yako. Mungu anaangalia ahadi. Alipotaka kuwasaidia wana wa Israeli walipokuwa katika utumwa wa Misri, Mungu aliangalia ahadi yake. Aliangalia ni nini alikuwa amemwahidi Ibrahimu. Aliangalia ni nini alichokuwa amemwahidi Ibrahimu, na ndicho hicho alichokitimiza kwa wana wa Israeli. Na wewe hauhitaji kukimbia, hauhitaji kujiua. Angalia ahadi ya Mungu kuhusu maisha yako. Ni kama unaona kama hii hapa inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana hutuponya nayo yote. Hiyo ni ahadi ya Mungu, kutuponya na yote. Sasa basi, haya yote yanakutosha haya. Hauhitaji kufika mahali kutaka kujiua, kukimbia, kuacha hicho kitu kwa sababu ya mambo yamezidi. Sikiliza, kama mambo yamezidi, nimekwambia jinsi ya kufanya na Mungu atakusaidia. Moja, okoka, mpe maisha yako, kwa sababu hakuna namna nyingine ya Mungu kuendelea kukusaidia kama hutafanya urafiki naye, kama hutakuwa na mahusiano naye mazuri. Mpe Yesu maisha yako, kabidhi Yesu maisha yako, na utaona msaada wako kila siku. Rudia maneno haya, sema kuanzia leo, Yesu, ninakupokea uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nipe nguvu ya kushinda dhambi. Sitaki kuishi kwenye dhambi tena, nataka niishi nikikutumainia wewe. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunipa maisha mapya. Kuanzia leo naamini nimekuwa mwana wa Mungu, sio mtumwa tena. Mimi nimekuwa mwana wa Mungu. Nina ahadi zote za kulindwa na kutetewa na kupiganiwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Tukutane tena wakati mwingine. Ni mimi Pastor Elisha Tetemeko wa kanisa la Grace and the Truth Ministry International, kwa kifupi GTMI.